Maafisa wa upelelezi wamemhoji mchumba wa Joseph Kuria, mtangazaji Jacque Maribe, kuhusiana na kisa cha mauaji ya Monica Kimani. Maribe alifikishwa katika makao makuu ya idara ya upelelezi DCI kuhojiwa, huku polisi wakidai kuwa Kuria maarufu Joy alionekana akiliendesha gari la Maribe usiku wa tukio. Katika kituo hiki cha polisi cha Kilimani, maafisa wa kuchunguza mauaji wakilipekua gari la Maribe. Hapa wakijaribu kupata ushahidi wa aina yoyote, hususan ushahidi wa kisayansi unaoambatana na kisa cha mauaji ya Monica. Wakati huo huo, maafisa wa kuchunguza mauaji walifika katika eneo la mkasa hapa Lamuria Gardens, eneo la Kilimani, wakisaka alama za vidole na hata vifaa vilivyotumika katika mauaji.
The officers are trying to go out of their way in trying to compile as much evidence as possible. This is a situation where we are saying it's not just circumstantial evidence. We also need to have the application of science in dealing with this matter.
Joseph Irungu alitiwa mbaroni Jumanne wiki hii na kufikishwa mahakamani Kiambu, ambapo alitiwa rumande kwa siku 10 ili kutoa fursa kwa maafisa wa polisi kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mauaji hayo.
It is well.
Na katika uwanja wa chuo kikuu cha Mount Kenya Thika, jamaa na marafiki walifika hapa kuomboleza pamoja na familia ya mwenda zake Monica Kimani katika ibada ya wafu.
I miss the big smile that melt my heart. The most beautiful girl in the world, in the whole world. My beautiful daughter.
Viongozi pamoja na wahubiri waliofika hapa wakikashifu mauaji hayo na kutaka uchunguzi ufanyike kwa haraka.
Now where I don't agree with you is where you say that such a person should be forgiven. Mimi hapana amini na kuforgive watu kama hao. Hao watu wanatakiwa yeye mwenyewe akae kwa jela.
Mwili wa marehemu utazikwa huko Gilgil, kaunti ya Nakuru Ijumaa hii. Kazugunga, Citizen Nipashe.